Safi. Mwambigija anang'oka ng'oki. Asante sana.
Ni wanachama wanaunga mkono jitihada za kiongozi wao John Mwambigija, ambapo bado wanatambua ni mwenyekiti wao wa chama Mbeya Jiji, wakishangilia kwa kupiga mbiu ya chama chao mara baada ya kumaliza kikao chao walichoketi kwa lengo la kujadili mustakabali wa Chadema Mbeya Jiji. Mpaka sasa chama hicho kimegawanyika pande kuu mbili za wafuasi wao mara baada ya uamuzi wa Msigwa kutolewa, na leo imeibuka taarifa kutoka upande wa Mwambigija ikieleza uwepo wa kikao hicho kilichoketi kwa lengo la kukanusha taarifa inayosambaa mitandaoni kuwa viongozi wao wote kata za Mbeya mjini wanatoa pongezi kwa uamuzi aliochukua Msigwa wa kumvua mwenyekiti ndugu John Mwambigija. Wakizungumza na Baharia TV mara baada ya kikao kazi kilichoketi, viongozi hao wamekanusha vikali ujumbe huo uliopo kwenye barua hiyo ukisambaa katika mitandao ya kijamii, wakisema ni wa kupuuzwa haraka sana, na kwa kuwa wao bado wapo nyuma mwenyekiti wao John Mwambigija ambaye wanamtambua nafasi yake licha ya Msigwa kutangaza kumtoa katika nafasi hiyo.
Sisi katika kata yetu hatujakaa kikao chochote cha kumuunga Msigwa, wala barua yoyote hatukuandika. Kama imeandikwa barua hiyo ni feki, sisi hatuna habari nayo hiyo barua, wala hatujaiunga hiyo barua, wala hatujaiona hiyo barua. Kwa hiyo sisi tuko na Mwambigija, tunamuunga Mwambigija. Michango yote ambayo itachangwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chadema, sisi tuko tayari kuijenga na kutoa michango.
Mimi naitwa Modesto Jason Lioto, mjumbe wa kamati tendaji ya kata ya Isyesye, na sisi kama kata kamati tendaji hatujakaa kikao chochote cha kumpongeza Msigwa, na hapa nilipo ninachojua ni kamati yangu ya wilaya, kamati iliyochaguliwa kihalali na wananchi.
Kwa majina naitwa Yohana Mwalemba, mimi ni mwenyekiti wa chama kata ya Sinde. Kuna vibarua vina treni mtandaoni vinavyohusiana na kwamba tumekaa kwenye kata kuikataa kamati tendaji ya chama jimbo. Ni barua ambazo ni za kihuni, walioziandika ni waongo. Hakuna kamati tendaji kwenye chama ngazi ya kata iliyokaa kuikataa kamati tendaji ya jimbo. Ni habari za kupuuzwa zinazotengenezwa na wapuuzi ambao wanatumika kwa maslahi ya watu binafsi kutaka kukidhalilisha chama. Hivyo basi, ninaomba wanachama wote tushirikiane kuzipuuza hizo barua, lakini pia tunaungana na kamati tendaji ya jimbo kuendeleza shughuli ya ununuzi wa kiwanja na ujenzi wa ofisi ya chama, si vinginevyo.
Kwa jina naitwa Isa Dickson Mwanjala, ni mwenyekiti wa kata ya Iganjo. Kuna barua inatembea kwenye mtandao kwamba kwenye kata yangu wametembea kusema kwamba sisi tumepongeza barua zile. Sisi hatujapongeza, na kwenye kata yangu hatumtaki na wala hatumpongezi Msigwa kwa lolote lile, bali sisi tutaungana na ni kamati kuu, kamati ya wilaya kufanya nayo kazi siku zote, na tutaendelea kujenga ofisi za wilaya na tutatoa michango ya wilaya kama kawaida.
Mimi naitwa Naita Hubukile Mwasanya, ni katibu mwenezi wa kata ya Karobe. Kuna barua zinatembezwa kwenye kata za kumpongeza Ati Msigwa. Mimi kama kata yangu ya kata ya Karobe hatujaandika barua yoyote ya kumpongeza Msigwa. Kwanza sisi kata ya Karobe hatumpongezi Msigwa kwa sababu alifanya jambo la kihuni. Pili, na hatujapata sasa barua sisi ya kumpongeza Msigwa. Sisi hatumpongezi Msigwa na tunaiamini kamati tendaji ya wilaya iliyochaguliwa kihalali na mkutano mkuu wa wilaya.
Niko hapa kwa ajili ya kukanusha barua ambazo zinasambazwa kwenye makata kwamba uongozi wa jimbo au uongozi wa wilaya umevunjwa. Mimi nikiwa kama mjumbe au kama kiongozi kutoka kata Iyela, kata mama katika jimbo la Mbeya mjini, nasema uongozi wavunjwa na upo na unaendelea kufanya kazi. Na leo tulikuwa na kikao hapa kati ya kamati tendaji ya chama wilaya pamoja na kamati ya ujenzi. Kwa hiyo kazi inaendelea kujenga chama katika wilaya yetu ya Mbeya mjini. Mimi kama katibu kutoka kata Iyela sipo tayari na sitakuwa tayari Kuona uongozi uliochaguliwa kikatiba unaweza kuvunjwa pasipo misingi yoyote. Tulifanya ule uchaguzi, tulikesha usiku kucha kwa ajili ya kutimiza lengo la kuwapata viongozi wetu katika wilaya ya Mbeya mjini. Tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kushikamana nao na tutaendelea kufanya nao kazi mpaka hapo 2024 ambapo kutaitishwa tena uchaguzi mkuu wa chama.
Kwa jina naitwa Shedrack Mtelekesi, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Karobe. Mimi nimeingia wanachama kuanzia mwaka 2008 nikiwa wilaya Mbeya mjini. Mimi mzee ambaye tumeshirikiana kwenye uongozi wa mwenyekiti Mwambigija bila matatizo yoyote kutoka 2008 mpaka leo ninayoongea. Lakini kwa migogoro ambayo wametuletea hawa viongozi wa kanda na hawa na huyu Msigwa, mimi ninarani vikali kama mzee wa baraza la Chadema Karobe. Mzee Mwambigija, mwenyekiti Mwambigija, sijawahi muona matatizo, na ndiyo sababu mpaka sasa hivi tunamkubalia kwenye chama, na ndiyo chama tunakijenga hivi sasa hivi tunaanza kujenga ofisi. Kwa madai ya Msigwa kuja kuvunja uongozi wa wilaya na mwenyekiti, hatukubaliani nayo. Tunarani vikali kama wazee wa kata na wilaya ya Mbeya mjini. Hatukubaliani na upuuzi wa kutaka uchu wa madaraka kwa ndugu Msigwa kuvunja uongozi.
Na hiyo ndiyo hali halisi iliyopo jijini Mbeya kufuatia mgogoro wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuibuka yapata zaidi ya wiki moja sasa. Kutoka hapa Mbeya mjini, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV.